Kutoka Wakali Kwanza Production Tanzania. Na leo tunakuletea picha mtaalamu Bwana Chuma Nchuki. Ni kigongo kipya kutoka Wakali Kwanza Production ndani ya Tanzania. Lakini kabla hatujasonga mbele, hebu kwanza tupate tangazo la dau wetu. Tuko na Mtanesa wiki, nikwambia huyu ni mwamba sana kwa wiki yetu hii hapa. Anakuambia picha zote kali aje mtu Songwe, unaweza ukapata movie zote za kijanja. Na hata wale wasambazaji wengine mikoani, basi mnaweza kutuma matangazo yenu bila wasiwasi wote. Wakali Kwanza tunafanya biashara na nyie, na nyie mnajali uwepo wetu, basi na sisi tunajali uwepo wenu. Mkifanya kazi vizuri, mnatupatia na sisi maokoto, mambo yanakwenda sawa. Haya, kwa mtaalamu wetu memory card zinapatikana za kijanja, lakini flash, faster charger, USB cable zote zinapatikana, bila kusahau tuna headphone na earphone kali za kijanja zaidi. Hakika haya mahitaji ya kompyuta full set zinapatikana ofisini kwetu pale. Fika kwetu uweze kupata bidhaa bora sana. Huyu ni mdau wetu wa nguvu, anamuita Mtanesa, the perfect man. Tunapatikana Mloa, barabara ya kwenda Mwangamba pale kwenye ile soko, na namba za simu ndio hizo hapo. Unaweza ukapiga wakati wote na mambo yakawa mwake zaidi. Mimi nikukaribisha katika moto huu hapo, anaita HuoTheFist. HuoTheFist ya mtaalamu Bwana Chuma Nchuki, ngoma kali hii hapa. Leo kuna mwanamama alikuwa yuko anafanya mambo yake, anapanda juu ya mti, lakini kwa bahati mbaya aliteleza kutoka juu. Hii ni habari ya mambo ya mtaalamu Bwana Chuma Nchuki. Sasa kabla hajadondoka chini, kuna chui alikuwa anamkimbiza, na ndio sababu ilimsababisha yeye kufikia huko. Anambia hiyo njao, kimbia, huwezi kukabiliana na chui. Akaambia usisogee wala kutoa sauti, acha nikabiliane naye. Chui anakuja namna hii, baba la baba akamtoa mbio, akaibeba ile kesi yule mwanamama. Say, chui akapita na mzigo, mzigo mzigoni, mzee baba ni hatari. Eh bwana, hehe, mambo yakawa mambo. Yap, akapita naye namna hii, akampiga kwanza kipepsi. Mungu baba, Mungu baba, yoyo, kamzuia, akapita na say. Chui akanguruma tena namna hiyo, baba la baba. Yap. Sasa babako akapelekewa mkuki, kamata baba, ukiukosa ndio kifo chako. Una mjinga wani jui. Kambananisha hapo katikati, alafu katoboa jicho. Hey. Chui akaona hii hapana, hii hapana, akamrukia akamkosa. Halo, namna gani hapo? Namna gani hapo? Hey. Bado ni balaa. Chui akaamua kuunga zake. Huo njao hali yake ilikuwa mbaya. Mwanamama anakuja. Huo njao. Uko sawa? Huo njao. Huo njao.
师傅，
Master, vijana wake nao wanatokea. Vipi? Da, hali ya mwamba huko nyumbani.
你这眼睛还
Anasema huyu ni mkwe.
没开，
Binti baada ya kuokolewa alikuwa sehemu ya familia ya Uwanjao.
眼神
Na alishapata mtoto. Akamwambia mama, sikiliza kwa makini.
待下去，
Unajua uwezi, unatakiwa uendelee. Kama utaendelea kukaa na sisi, unajua tunatengeneza familia kubwa. Sasa huyu ndo mtoto wa Uwanjao, mwanawe wa kwanza, Sister Yanzi Zandini.
就要走了，
Baada ya Dongjiu kuwa full moon, na maana mwezi utakapojaa, basi wanaamini kwamba labda tunafanyeje katika hili.
跟你儿，
Anasema lakini kumbuka, huyu ni mwanao, lazima ubaki kuendelea kumlea.
你就不该留了，
他留
Anasema kuna wanafunzi wengi ambao mimi natakiwa niendelee kukaa nao, basi jiandae kwa ajili ya kwenda kule kabla mwezi hujajaa.
落着回下他。
Unajua hiki chumba kimekuwa kipweke sana, basi mimi nataka turudi zetu Taijing kwa sababu kule ndio nyumbani kwetu.
他回天记得
Akaambia hapana, hata huku pia ni kwetu.
我说过他的事，
Sister Yanzi ameniambia kuhusiana na kile kilichotokea katika familia yako. Wakati huo bado nilikuwa ni mtoto, lakini wazazi wetu pia walifariki.
他还有个哥哥，
Anasema anaye kaka yetu mkubwa Shalang, yeye ni master wa Shaolin.
大半没得钱，说他
Kwa hiyo naamini Yanzi kule nyumbani atakuwa ameboreka sana. Ni vizuri tukaenda kule, na itakuwa ni vizuri pia kwake kwa sababu tutazidi kumpa kampani.
们家就是你什么？
Kaambia haina shida, mimi lazima nina sababu ya kufanya haya. Kumbuka wewe ni sehemu ya familia yangu.
徒弟
Najua una wanafunzi wengi ambao uko nao, na najua Huwezi kuwaepuka pia wanafunzi wengine wanapokuja.
弟子有你还
Sasa kwa nini nakuwa hivi? Hivi umeshawafundisha malezi? Anasema mwanae atamfundisha mambo yote ya mapigano kwa sababu yeye ametoka katika ukoo wa Manchurian.
不传外，还不是
Sasa sijui utafanyaje. Ukivunja sheria unadhani itakuwaje? Anasema ni tofauti kidogo.
不能留在咱们，
Lazima tubaki katika nyumba yetu.
他自己提出来要走。
Wewe kama utataka kuondoka kwa wema basi ni vizuri.
这又是为何？
Sawa, kwa nini unafanya hivi?
傅大人不需要这
Anasema wewe ni mwanamke, hutakiwi kuuliza maswali mengi ambayo hayana sababu. Wewe kaa kwa kutulia. Yuan Jao alimuita mwanamume wake. Anajua ni mtu aina gani.
可知你与我
Najua kwamba umeongea na mimi mambo mengi sana, lakini nakumbuka kipindi tulipokutana mimi na wewe wakati wa zile changamoto, uliniambia mimi kila kitu.
些什么？我啦，善良的好，
Hata mama pia aliniambia kwamba wewe ulikuwa uko tayari kupoteza maisha yako kwa ajili ya watu wengine.
你没
Leo ukimwacha Dongjuo unafikiri itakuwaje? Ulitakuwa karibu na mwanetu Dongjuo.
他做徒弟，
Lazima umpokee kama sehemu ya wanafunzi wako. Dongjuo ukimpeleka kule kwa anti yake, sidhani kama atakuwa sehemu salama.
是自找，
Anasema usifikiri kwamba jambo la namna hili linaweza likatubakisha hapo. Sasa huko upande wa pili, upande wa serikali, leo kuna mtu aleta taarifa.
居然有这等事！
Nini kimetokea?
土匪
Haya mambo yametokea. Anasema bandit walivamia eneo moja na zaidi wako zaidi ya 100 na wamewapiga watu vibaya. Wameharibu meza za watu. Tafadhali naomba uniadhibu kwa hiki kushindwa kulisimamia.
你不是厉了吗？
Umejitahidi kadri uwezo wako, wala sio kosa lako.
得罪挚友啊！
Niamini. Naamini litakuwa kosa lako.
土匪劫了囚，
Anasema kama wale mabandit wamevamia na kuchukua vitu vya watu, inamaanisha kwamba, anasema watu wetu wanne walitakiwa wakamatwe na kupelekwa kwenye mahakama.
这就说明土匪没错，
Anasema wao nafikiri nani mwingine ambaye anaweza kusaidia? Anasema Master Wanjao, yeye ndio kiongozi wa mabandit, lakini ana uwezo mkubwa sana wa mapambano. Najua siku moja alitoroka katika ile hali. Sasa tuma haraka maaskari wa kwenda kumkamata.
有道
Akaambia uko sahi, lazima tumkamate Wanjao. Wale askari waliotumwa kwenda kumkamata, badala ya kumkamata Wanjao, waliletwa wao wenyewe wakiwa wamefungwa wote. Huyu mtu sio mtu wa kawaida, Chuma Nchuki wanamuita Wanjao. Aliwaleta wale askari, watu wanashangaa, leo askari huyu mtu amewapiga namna hii na kuwapeleka mahakamani. Eh? Huyu ndio Wanjao bana, ndio yeye mwanaume wa shoka. Basi ngoma ikapigwa namna hii. Wanjao amewakamata watu, walipelekwa kwenye mahakama ya sheria. Aha. Walishangaa. Wewe ndio ulitoa oda hao watu waje kunikamata mie. Wewe unafanya upuuzi gani? Eh? Mlindeni majesty, mlindeni jaji. Wewe subutu. Ah, wewe utapita na shingo yako sasa hivi. Sahau kuhusu kuniua mimi. Muweni huyu ni bandit. Wewe acha ujinga. Ha, mtakula kidoncho.
快下令啊！
My lord, hebu semeni basi maneno, sahau kuhusu mimi. Ambe acha ujinga.
贵，头你还给我唱，来，把马连草
Wanjao, Wayongungu, nakujua vizuri. Wewe umeniletea One Min Linkai. Ngoja One Min Linkai aletwe. Hapo ndo ataeleza ukweli wote, nini kinachoendelea. Maanake uhalifu umekithiri kwa kila mtu siku hizi. Alishangaa mwamba ameletwa, kwamba ndio hivyo, nitafanyaje sasa, nishabananishwa. Hakuna namna.
破壮士辛苦，
Anasema asante kwa kunisaidia mheshimiwa.
来人，把侯永贵
Haya, mshusheni Yongul, mwekeni chini ya ulinzi. Mwamba ikabidi awekwe chini ya ulinzi. Sasa waleteni na wabanditi wanne.
一一挂。
Wainterrogate wote mmoja baada ya mwingine, watasema ukweli wa yote, nini kinachoendelea. Basi tunachana huko, tunakuja katika milima hii, wakati ambako askari wa serikali walikuwa wanapita kupambana na vikundi vya watu ambao walikuwa wanafanya uhalifu. Mmoja kati ya watu hao ambao walikuwa wanasimamia zoezi hili walikuwa ni Mwamba Chuma Nchuki Wanjao.
陈生，
Sasa hebu elezea ilikuwaje? Nani kawavamia? Ilibidi kutoa heshima.
谢大人，
Tunakusalimia mheshimiwa.
受如此冤情，
Anasema nyinyi ndio mtakaoleta haki na kuwatafuta watu na kuwakomboa.
我居然后官当那些无自破，
Mioyo yenu ni dhaifu sana. Angalia jinsi mlivyoanguka mikononi mwa mtu huyo. Watu wana imani sana na watu hawa. Watibuni wale waliokuwa wamejeruhiwa. Ilibidi kweli wapatiwe matibabu, waangaliwe afya zao, kujua hali inakuwaje. Kila mmoja na ripoti yake.
竟是屈打成招。
Na baadaye watakiri makosa yao. Nini kilitokea kule kwa show yangu?
Anasema ni makosa yangu, tafadhali nisameheni mimi kwa yote yaliyotokea, ilibidi kuomba radhi kwa niaba ya watu wake. Shengu jamaa ana busara sana, inaonekana ni mtu ambaye anaelewa anachokifanya.
已经去了。
Kaambia nyie vijana wanne, nadhani nyie mmetengenezwa ili muende gerezani.
在诸位人以下
Sasa nataka tulete kwenye kapito yetu, tulete amani na haki kwa kila mtu.
定罪，大案
Kwa kesi ya Shoyang tahakikisha tutafanya kile ambacho ni sahihi kwa ajili ya matakwa ya watu wetu na taratibu zote za kisheria.
呈报为休养后再走不迟。
Anasema kwa nyinyi, kwa mlichofanya, basi mnastahili kupata malipo. My lord, hiyo sio muhimu sana.
不必了，思念母亲，
Anasema huyu ni mama yangu, tutakwenda nyumbani haraka tukaangalie familia zetu, ambaye hakuna namna.
论功行赏，
Itabidi usubiri mpaka ulipwe malipo yako. Kazi uliofanya ni kubwa sana, unastahili kupata malipo kwa jinsi ulivyookoa mali za watu.
竟也不认你
Watu wa Shuyang wanajua kuhusiana na sisi. Master amegundua kwamba Man Liang Kai sio mtu mzuri, huyu analiharibu jina zuri la serikali.
利用诈骗
Sasa amekuwa akiwasha moto kwa watu ili kuichukia serikali yao.
人人
Sasa najua kwa sasa mtakuwa kwenye mikono yenye usalama zaidi.
的酒席，
Jiandaeni kwa ajili ya ngoma ya furaha, watu waendelee kucelebrate kwa hiki kilichotokea pamoja na master huyu Bwana Chuma Nchuki huo njao. Kweli siku hiyo ngoma zikapigwa, watu wakakusanyika kwa pamoja ili kufanya ngoma zile za Dragon za taratibu za watu wa China. Umeona mambo haya. Man huo, Mr. Huo, huo njao umefanya vizuri sana. Ameleta haki katika mji wao na amani katika maeneo yao.
师傅快来！
Safi sana, safi sana.
老乡亲，
Anasema ndugu zangu wapendwa, kutokana na yale yaliyotokea, tunahitaji kusimama katika njia sahihi ili kutengeneza moto kwa ajili ya maeneo yetu.
害人大错，
Najua hatutaki kuangukia tena kwenye makosa yaliyotokea.
没有治我
Naomba msamaha kwa yote yaliyotokea na kwa haya ambayo bado tuko nayo.
们如
Nataka mnichukulie kama ilivyo.
真是
Najua mimi ni mtu tu wa kawaida, niko chini yenu na ni mnyenyekevu sana.
义自荣啊！您烧的是鸦片罪啊！
Anasema lakini umeweza kuwadhibiti wahalifu, umeweza, hao watu wamekuwa wakiteketeza maisha ya watu wengi, lazima tupambane nao.
多少人？是怕
Tunashukuru kwamba serikali imetuletea mtu sahihi kwa ajili ya mapambano haya, na huu ni mfano wa kuigwa kwa ajili ya mji wetu wa Shoyang.
以后
Jamani, mpeni heshima yake. Haya, watu walimpigia makofi Mheshimiwa Bwana Chuma Nchuki.
少爷啊，
Kila mtu alikuja kutoka alikotokea.
听说您的状
Hasa Master huo, jamani, huu ni shujaa wetu, tunataka tumplige, tunataka tumpe heshima kwa ajili yake. Opinion Destroyer, namna hiyo walimpa nafasi hiyo.
可受不起，
Anasema mistahili kupata hiyo Premium Destroyer.
失笑
Anasema umeleta mji wetu katika heshima kubwa, tuko pamoja na wewe na tutaendelea kuwa na wewe ili kuondokana na hii hali na majanga haya yanayotupata.
我大侠你竟可有灵
Kwa sababu ya hili, sisi tuko pamoja, tunapiga magoti kwa ajili yako. Tunaomba upokee plug, upokee kwa ajili ya matumaini ya watu wako na nchi yetu pia.
受养
Jamani, si niko sawa? Wanasema uko sawa. Tunamkubali Mr. Huo kwamba ni mwenzetu na ni kiongozi wetu. Mr. Huo, tunakuomba upokee heshima ya hiyo plug iliyopewa. Mr. Huo, tafadhali. Haya,
师傅，
Master, watu wanamkubali sana, na hii ni ubao maalum wakapewa kwa ajili ya heshima yale yote aliyofanya kwa ajili ya nchi yake na hata watu wake. Watu wanamkubali sana.
这块匾比金
Anasema hii plug sio kwamba tu inatosha, hii itakuwa ni kumbukumbu kwa ajili ya vizazi na vizazi, lazima tuipandishe juu.
光宗耀父老乡亲们
Anasema watu wangu wapendwa, master wetu ni mnyenyekevu sana, amekataa kwamba tuipandishe hii plug juu.
虚怀若谷，好好
Hii ni kama disappointed. Mimi nataka niwaonyeshe kwamba hii ngoma nitaibeba mimi.
我们来，
Fan na Gao City tazungusha mji wote, tuna uhakika hii ngoma tutaendelea kuitembeza kila mahali na tutaionyeshea mfano wa kuiga, kuonyesha kwamba tumeridhika na tunakubali. Hii ni heshima ya kipekee kwa ajili ya master wetu huwa Njao. Picha wanaita huwa the Fist. Hii imechezwa na mtaalamu Bwana Chuma Nchuki. Safi sana, watu wanakubali na wanaridhia kwa hiki kinachotokea. Safi sana. Anasema huu ni utaalamu katika martial arts. Wote tumeimprove katika hili, wote tuko sawa. Uzao, watu wanashangilia, mambo yote yako msimamo.
bila mashaka yote. Haya, wakaisimamisha hapo bila kuibandika mahali. Ngoma zile zikaendelea, ngoma za Dragon. Hii ni michezo ambayo Wachina huwa wanaipenda sana, alafu wanaichezea sarakasi na mkorongoto kama wote. Umecheki mambo dayu, ngoma ikaenda juu namna hii, inapandishwa, huwezi kuamini. Cheki wanavyojipress namna hiyo, juu kwa juu, kitu ikashikiliwa namna hii, watu wote waweze kuiona. Yap, vijana wanamkubali sana master wao, ni mtu sahihi, mtu mwenye uwezo, ameweza kutetea heshima ya familia yao, kwa hiyo itabidi waende sawa. Haya, sasa leo wanarudi na plug ile.
来帮您背吧。
Master, hebu leta nikusaidie kukubebea hii. Anasema mimi nitaibeba mwenyewe kwa sababu nilipewa kwa heshima yangu, kwa hiyo ni lazima niifikishe nakotaka.
也没烧的，
Unasemaje? Yuko na vijana wake wanne.
不是您烧的，
Ina maana unataka kwenda kuichoma hii kitu? Anaambia ndio.
必须要。
Unajua nataka nifanye hivi kwa sababu fulani.
我师傅哪能放火？
Nitaandaa moto. Kwa unataka kuwasha moto master?
那谁烧？
Kwa nini uichome hii?
阿郎，
Ubao akaambia sikiliza. Umesikia nilichowaambia?
为师在魏知县面
Anasema siwezi kuipeleka mbele ya mkuu wa mkoa Mr.
妖怪
Wei.
杀死兄妹，必
Huyu ni sehemu ya familia yangu na yeye amekuwa akiwaendesha wale kikosi cha mabanditi.
放火，
Sasa naona ni lazima tuwashe moto mchache kwenye mji wetu.
人心惶惶，
Kila mtu katika mji huu anaishi kwa uoga kwa ajili yake.
杀死
Na naamini kwamba kama tutaondoa hii na yeye ni sehemu ya familia yangu, anaweza kuanza kuniletea shida.
更多。一话阳
Kwa hiyo nataka tuweke pembeni uongo na kusimama katika haki, kwa sababu watu wa show yangu wanachotaka ni plug iliyobebwa na mimi na sio heshima ambayo itaipata nchi yetu kwa hili.
必须基因点点
Sasa mimi naamini hii ni plug ambayo itabaki naye mimi na itakuwa ni kumbukumbu yangu kwa ajili ya ulimwengu ujao.
之一称我们为东亚
Alihitaji kupata watu 6 kutoka katika bara la Asia ambao wao watakuwa na nafasi ya kusimamia haya.
太不出，
Sitaki kuona kwamba watu wanajuta, na naamini kwamba huwezi kurecover katika hali kama hii. Tusimame katika njia ya martial arts kwa ajili ya kuwasaidia watu wetu na tuwe mfano wa kuigwa na jamii ambayo inatuzunguka.
必废武功。
Lazima tuwe na taratibu na sheria.
师傅，记住了，
Master, nimekupata na nimeamini hata mimi nitakwenda na wewe.
记住了。
Master, nimekupata hata mimi pia naenda na wewe. Wote wanataka waende naye. Mtaalamu Bwana Chuma Nchuki, inabidi kweli waondoke namna hiyo, mdogo mdogo.
霍大侠，您怕了？
Huwa jao, umefika kweli kwenye mji wetu, karibu sana.
大当家的3天前
Anasema tulikuwa tunamsubiri chief, tulikwenda kuwinda wanyama huko porini, kwa hiyo tulikuwa tunaamini kwamba ilikuwa ni zaidi ya milimita kama 30, na nilikwenda kutafuta pombe yangu wazee.
特意陈您来，
Sasa nadhani tutakwenda kunywa pamoja kwa sababu ni pombe maalum.
多谢13里
Akamwambia asante sana kwa wema wako, lakini mimi najua na haraka sana, sipendi kuwasumbua.
你这赶路。霍大侠，
Kwa hiyo sisi tunaendelea na safari yetu. Mr. Huo, karibia katika mji wetu. Mr. Huo hakutaka kupitia kokote, yuko na vijana wake wanne na wanasonga mbele namna hiyo bila mashaka yote. Safari ilizidi kuendelea, yeye anakwenda mahali ambako ataenda kuanzisha mji wako katika mji wa Shaoyang.
怎么霍元甲
Vipi, una shida gani Mr. Huo njao?
自来请吗？
Yaani wewe ukunisubiri nikualike? Akamwambia bana, mimi ni mpole sana.
霍大，立下来，
Boys, hebu ichukue ni plug kutoka kwa Mr. Huo. Akamwambia hapana, hii ni yangu, uhitaji kunichukulia.
上了，着
Mimi na haraka sana na siwezi kupita kwa mtu yote. Hapa nataka nifike kwenye eneo langu. Unamaanisha nini?
不入。
Ina maana umekataa kwenda nyumbani kwetu? Akamwambia nyumbani kupi? Una nyumbani gani wewe?
霍元甲，拿你当过命的朋友。
Honjao. Wewe ni mimi ndugu yako wa damu. Ina maana sisi hatuna nyumbani?
三里岗，
Akamwambia sasa sikiliza, wewe ulishaenda kwenye Shinshili.
家门都不
Wewe hutaki kwenda nyumbani kwa vile unaenda Shinshili? Akamwambia nakwambia nataka nikupe ushauri.
不爱听。
Hasa nakumbuka alishaambiwa, tafadhali ongea neno kwa ajili ya hili, kwa sababu najua huko njiani watakuvamia wa mabanditi, na hii ni lazima uhakikishe kwamba unasimama kwa ajili ya serikali yako.
虽讲他们朝廷之患，务必
Kaa mbali na hao watu, sio watu wazuri.
我想过这些毒，
Naamini ukiamua kutafuta njia yako, basi tafute njia iliyo sahihi.
因为我
Hawa marafiki walioko nyuma yako wanakutosha.
随意的离开寿阳，
Sitaki uache mji wa show yangu.
化妆师与他们
Naomba unisikilize mimi kwa makini, na naamini kila kitu kitakwenda sawa.
Maana kumbuka alichoambiwa.
你我虽然
Akamwambia najua mimi niko tafu na marafiki zangu.
你的，并不是我。
Mji wako ni mji wako, sio wangu. Kwa hiyo serikali imenituma niende Sansel Maub.
13 在北屋，
Nataka nipambane na mabandit.
绝不能在他。
Sasa kama nitakwenda na mtu yote nataka kuni we, unaongea maneno gani? Kabilini huyu. Ah we, jamaa na vijana wake Chuma Nchuki huwezi kumvua hiyo plagi hata saa moja. Hiyo ni nembo yake ambayo hawezi kumwachia mtu yote. Ana vijana makini ambao anaweza kumsimamia. Akamwambia tulieni. Huyu ni ndugu yake kabisa wa damu. Wanaita blood brother, huwa njao.
你是用得着人朝前
Sasa kwa vile uhitaji msaada wangu, kama uelewe kabisa sitakaa nikakusaidia. Akamwambia sawa, mimi sitaomba msaada wako tena, na kwa hili nakushukuru, acha niende zangu, sina kingine, sina msaada nawe.
出手再次
Jamaa alichukia kwa nini ndugu anamdharau, hataki Zhang Sheng.
大当家的当有救命。
Akamwambia chief, nenda kaokoe maisha yako.
谢过，
Najua Konto anaishi katika mazingira gani na kwa nini nakuwa hivi.
谢过大当家的，谢过大当家的。
Anasema tuko tayari kusaidia chief wetu.
别过，山高水长，
Yeye ni kama maji yanayepita na utakuwa sehemu ya maji hayo. Namaanisha kwamba siwezi kwenda na mtu yoyote tena.
这辈子再不想将
Nitafanya kile kilicho sahihi kwa manufaa yangu na sio katika ulimwengu huu. Siko tayari kushurutishwa.
瞎了眼，
Sasa wewe umejifanya kipofu sana. Anyway, sikilizeni niwaambie, mimi Shalang,
给我听着，这辈子从来没认识过这个叫花。
huyu sio jina, sio rafiki yangu tena, kuanzia leo ni adui yangu. Twendeni. Shalang kabidi aondoke, na ni ndugu yake wa damu. Akaukataa undugu na Chuma Nchuki, kisa tu alitaka abaki na ile plug ya heshima alikuwa amepewa na serikali kwa ajili ya mambo yaliyoko. Anakumbuka jinsi walivyokuwa wamepeana kile kiapo cha damu ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Leo ndugu ule umevunjika, hakuna cha ndugu tena wala nini, mambo yote yameenda tofauti.
师傅，
Kwamba master ndio kakutenga hivyo, unafanyaje?
前途未卜，
Anasema hii ni future, najua kuna hatari mbele yetu. Kama familia yako anakuja kuwa adui, unafikiri itakuwaje? Sasa sitaki watu hawa karibu na mimi, manake sitaki kujiingiza kwenye matatizo tena.
还有祸。
Nimeamua nijitenge nao, niishi maisha yangu mwenyewe. Sasa binti alisaidiwa sana na Chuma Nchuki, alikuja mbele yake
霍元甲，没想到你如此虚伪，无情！
Huanjao. Anasema una moyo mbaya sana, kwani umetukataa? Ha? Umetukataa si familia yako?
希望我这辈子不见到你了。
Ha? Nafikiri hatutaonana tena, na mimi hutakaa unione tena, kwaheri. Kwa sababu tu amemkataa Shang. Asa inakuwaje? Ndugu anamtenga.
是，
Akamwambia nilijua haya yatatokea, nataka hebu twendeni.
行，
Wewe unafikirije? Wewe nitakuletea basi, nisubiri mimi nikajisaidie. Nenda, nenda kajisaidie. Ah, jamaa akaacha silaha anaenda kujisaidia.
你呢？
Zeng Shang, naona semaje kuhusu hili?
这傻姑娘，
Anasema baada ya Misha kuondoka, labda kuna kitu nataka kuniambia. Mbea sawa, nenda kamwambie kama kuna kitu nataka kumwambia. Akachomoka naye akaacha silaha, akaenda kumfuata Misha ili amwambie kitu. Master, na mimi naona kaka zangu Gausi ameenda mbali sana, na mimi nataka nikakojoe.
兄
Kama unaweza kwenda pia.
话是造，
Najua Gausi pia ni waongo.
自会责罚，
Anaogopa kwamba anaweza kapewa adhabu.
应该
Ninyi bado ni watoto wadogo, mimi ndio kaka yenu. Kwa hiyo tutamu-expose na kumpotezea.
到了。
Master, mimi pia naenda. Sasa Misha, Shangunya, hebu simama.
傻姑娘，傻姑娘，
Nini kimekuondoa hapa?
傻姑娘，
Shangunya, Gausia,
高奇，你来干什么？
傻姑娘，
unafanya nini hapa? Kamba Shagunya, sikiliza nikwambie.
我师傅做的不对，
Anasema pamoja na makosa tuliyofanya, sawa, ulivyofanya sio sawa.
我师傅怎么？
Mimi na appreciate tuliofanya. Kwa hiyo unataka kusema nini? Niambie. Akaambia hapana. Mimi nachotaka kusema, sema sasa nini? Ongea. Mbona unajingatangata?
这个
Akaambia hii ni kwa ajili yako. Niliwekaga kitambo.
你送我这个干什么？
Kwa nini unanipatia mimi?
啊，这山里风大，
Eh? Anasema hii ni kama kimbunga na wewe ni mtu mwenye na huu msitu uko vizuri sana.
那连个树。
Nadhani kwamba mimi na wewe tutakuwa unaweza kunipatia chanuo kama hili.
这是我的一份。
Akamwambia ni kitu kidogo tu kwa ajili yako, kama zawadi yako.
Najua nakupenda, nashindwa hata kutamka. Nimekupenda sana. Wewe chukua. Kamata hii, itakuwa kama zawadi kichana hicho. Wenzetu wanatoa vitana huku mtoto wa kibongo mpe kitana. Utakuelewa kweli?
大师兄，接手了。
Brother Zongshen, vipi mbona ndio umetoka kujisaidia? Naye alikuwa anataka, akaambia ndio, kwa nini biashara yako? Kaa mbali na mimi. Binti akachukua kile kitani, akakitana akakiweka kwenye kifua chake. Sasa jamaa naye amekuja. Kila mmoja anampenda binti Sha.
傻姑娘，
Shaguda.
我喜欢你，
Mimi nakupenda sana. Hey, binti akashangaa, watu wana vichani wametumwa nini?
你说什么？
Umesemaje? Akaambia mimi nakupenda sana. Hakuna kuzunguka sana. Siku zote wasemi, leo ameamua kuja kusema.
喜欢上
Nakupenda kwa mara ya kwanza nilivyokuona. Hakika wewe ni mwanamke sahihi kwa maisha yangu.
30多岁了，
Yaani nakuomba tafadhali.
练武了，也没
Yaani nilikuwa najifunza kung fu kwa ajili yako, nilikuwa natamani sana baadaye tufunge ndoa. Tuwe mke na mume. Na kuna zawadi nilikuandalia. Tafadhali. Hii hapa. Hii ni kwa ajili yako. Binti akapokea.
裁缝了，身衣服你穿上，好看。
Ana tatizo katika hili. Anasema nadhani tutafanya hivi kwa ajili ya haya. Ni saa. Upendo wangu sio wa kawaida kwako.
我真心，
Kiukweli nakupenda sana.
可是我已经下定决心，
Lakini kwa kile ulichokuwa umefuata matakwa, kwa vile nimeamua kufuata matakwa ya master leo, hata mimi naona najua kwamba siku ingefikia hivyo, acha mimi nishike njia yangu.
诀别。
Binti akaondoka, mwamba akaondoka kwa sababu yeye ameamua kufuata njia ya master wake. Wataenda huko walikokuwa wametumwa kwa ajili ya majukumu yao ya kazi. Haya, sasa Misa Loyat Sha aliwaza mengi sana, anamkumbuka sana Chuma Nchuki, mengi yaliyotokea baina yake, msaada aliokuwa amemsaidia, alimuokoa hata kuliwa na chui, wakati ambako aliyatoa maisha yake kwa ajili yake. Leo aliamua kumtenga mtu huyo, alimwona ni mtu asiyekuwa na roho njema kwa kumkataa ndugu yake, watu ambao walikuwa ni ndugu wa damu. Alirudi kwa kakake.
忘了那姓霍的。
Sahau kuhusu Unjao, si tuendeleze maisha yetu. Huyu sio mtu mzuri kwetu, lazima tukubali kutengeneza maisha yetu mapya. Anakumbuka jinsi jamaa alivyokuwa akiwakuna chawa, jinsi mwamba alivyokuwa mtaalamu katika kuwazungusha. Kuna wakati alimpenda mtu huyo. Kuna sehemu nyeti alikuwa anashika binti, mwili wa binti ulikuwa unasisimka. Unajua tena mwanamke na mwanamume ni kama hasi na chanya, zinapokutana basi kama wewe uko vizuri, basi kuna kitu unakipata. Mzee alimfuata Misha, bibie, vipi, mbona una mawazo? Na wazee kama wao wanajua, ina maana huwezi kumsahau jamaa. Ha? Sahau.
没有听。
Umesemaje? Sijakupata.
小，
Akamwambia sikiliza binti mdogo, mimi najua tangia ulivyokuwa binti mdogo sana.
可是忘不了啊。
Huwezi kuwa zaidi yake. Huwezi kulazimisha kitu kwa lazima. Sisi ni bandit, tumezaliwa.
王子呀，
Huwezi kumchukua mtu kwa lazima. Hakuna kigeni kinachotokea katika maisha haya. Sasa nifanyeje?
这姓
Wewe si unahisia kwa uonjao.
黄死
Kitu pekee huwezi kuficha hisia zako. Ulitakiwa uwe kama mkewe.
媳妇儿要是死了，
Kama mke wako akifa, unaongea upuzi gani?
你凭什么咒人？
Wewe unaongea maneno ataishi maisha bora. Akamwambia hata kama ataishi, hiyo sio idea yangu. Kuna vingi vinatokea. Mke wake akifa, wewe utachukua nafasi yake. Lakini yule ni kakaangu. Akaambia kakaako, acha kuongea ujinga huo. Haya ni maneno tu naongea.
英雄
Yule ni shujaa kutoka dunia nyingine.
我亲，可你
Kama atakuja kukutongoza, unadhani utaweza kumkataa?
对这个假
Kama umeanguka kwenye penzi la uwanjao, mimi naamini kabisa kama hata huwezi kuolewa naye, basi uwe single forever, utabaki forever hivyo hivyo ukiwa kama single, hutakaa uolewe tena.
大不了啊，辈子。
Nani atakayekuja kukuoa? Binti akawaza, akavunja vunja ile fimbo. Wakati huo binti akaamua kurudi kule kwenda kumfuata mtaalamu, kwa sababu aliona kama akamwacha akaondoka hataweza kupata mtu sahihi katika maisha yake. Huyu ni mtu ambaye kiukweli alikuwa anampenda.
罗马师徒，
Akamwambia farasi wangu, weka hapo uende zako nyumbani, mimi ngoja nimtafute mtu wangu niende naye. Sasa Mwamba alikuwa anazidi kusonga mbele. Bibia naye alikuwa anamfuata. Kuna vijana wake wanasonga mbele, wanamuita uwanjao. Binti anakuja, aliona sio sababu yeye kumwacha kwa sababu mzee alishamwambia hata kama huyu mtu ana mke lakini bado wewe unaweza kuwa sehemu yake ya pembeni kama mpango wa kando. Jamaa akahisi kuna mtu anawachungulia. Wazee, mmeona kuna kitu kama tunahisi kinatufuatilia. Kuna shida gani? Akamwambia hamna kitu, twendeni bwana.
难怪他们明着
Anasema hivi kweli nitawafuatilia mpaka lini?
一旦发现，
Eh? Hivi ni nini ninachokwenda kukutana nacho kwa mbele? Binti anazidi kunyatia. Waona wataalamu wanazidi kusonga mbele. Jamani, mbele mbele yao wanatembea. Hawajui binti yuko nyuma yao anawafuata. Paka jua likazama, usiku unaingia taratibu. Basi kwa sababu walikuwa wamechoka sana, walikwenda mtoni na kuchota maji. Maji meupe kweli kweli. Kupumzika vijana hao, kakoka moto wao mdogo mdogo, kama kuna kitu cha kuweka sawa wanaweka ili mambo yaende vizuri. Tengeneza vyakula vyao. Master, mwili wako unahitaji kupata wine.
阿发，
Mr. Fa, chukua. Asante Zengsheng.
把那烤好了。
Hebu choma na hii. Na upate moja hapo, choma tumbo. Afa, kamata hii. Sasa kumbe binti naye achezi mbali, unga robo dagaa wawili tena kopa, mchuzi ni mafuriko ya El Nino. Hii inakuwaje? Binti anaangalia, hawa wanaume vipi?
哪干呢？
Ha? Yaani siku zote bado anasafirigi tu. Amwachi ujamaa. Binti naye akasema ngoja na mimi nijipatie kitu ya kula. Ni sio fala. Kafunua kwenye kimfuko chake, ana nyama nyama zake. Kanusa zimechacha, hapana, bado ziko vizuri. Anasema bana, hii ni bifu nilotengenezewa na rafiki yangu, ngoja nijiandae kwa kula. Ni bifu ya nyama. Au nimpelekee jamani? Eti Yuanjao, unataka kitu na wewe ya kula?
尝尝，
Eh? Kama unataka kula njoo nikugaie. Akaona hapana, acha nile kwa badala yako. Sasa jamaa alivyotizama kwa mbali, akashangaa huyu master anaangalia nini? Wote nao wanampenda yule binti. Master, una shida gani? Kaambia hakuna.
新山里有野兽，
Unajua nahisi kama kuna wanyama wa porini wako ndani ya msitu. Lakini tuna moto. Wanajua kabisa mnyama yote hawezi kusogea hapo. Haya, asubuhi na mapema kabidi kuianza safari. Wanasonga mbele, wanaelekea katika mji wa Shaoyang ambako jamaa ikuona plug. Binti naye alianza safari ya kuwafuata nyuma mdogo mdogo. Mrs. Sha walihisi kuna mtu anakuja nyuma yao.
怎么了，师傅？
Anasema kuna nini master? Akamwambia nahisi kuna jambo. Geuka nyuma. Binti akaona hii nini? Bibie kumbe aliingia kwenye sehemu mbaya. Aliingia kwenye msitu wa chui wenye hasira kali na njaa. Master, twenzetu hakuna kitu.
咱们快走。
Akamwambia hapana, hebu shikilia hii plug kwanza. Akamsaidia sasa, nipatie bunduki, nipatie silaha.
你们在不许跟我。
Kwa hiyo nyie msinifuate, wacha mimi niende. Amehisi kuna kitu kitampata binti, na kweli picha yetu tuliona imeanza namna hii. Sasa hapa ndiko ilivyokuwa. Binti akakaa tayari tayari na silaha yake. Kama uchui atataka kumtafuna basi amtafune na hiki kisu. Kaa tayari na kisu chake.
别过来，
Usinisogelee wewe mnyama.
不是好惹的。
Nakwambia, yani utapata huruma yangu. Binti akaona hii kesi, kaamua kukimbia. Chuma Nchuki anakuja. Binti anafuatwa na chui. Baba la baba, sasa alama yake hapa ni kupanda tu kwenye mti. Chui anakuja, mwamba alimuona. Eh bwana, huyo baba. Binti akadandia mti chapu. Utakoma kufatafata watu nyuma. Kamata makalio, amekoswa. Baba la baba. Hii inakuwaje mtu unavunjika? Anakuja mtaalamu bwana Chuma Nchuki. I say ngoma ikakatika, binti anashuka. Mungu wangu, sasa inakuwaje? Chui naye akajiandaa kumtafuna. Baba la baba, yu akampelekea pumzi ya moto. Binti tulia hapo, akatulia kwenye mkuki kwanza. Chui anataka kwenda juu, imeshindikana. Mungu wangu, Yuanjao, kimbia, niache. Kimbia, huwezi kupambana na uchui. Akamwambia usisogee, kaa hapo hapo na usipige makelele, tulia. Chui akamwandama mwamba. Ehe, Chuma Nchuki Yuanjao anakimbia, chui anamfuata nyuma. Baba la baba akamkataa namna hiyo, akapita na pario. Alo, bado ni girambas. Chui anataka kutafuna watu. Alo, namna gani hapa? Ehe, noma sana.
Kamata kamata. Sei. Sei. Akamparua namna hiyo. Mungu Baba. Hii ni zahama. Noma sana. Alo. Akaukamata mkuki ule. Aya. Akamjaza ni kujaza, akamtoboa jicho. Hey. Imekuwa balaa. Toboa jicho. Mungu wangu. Wow. Chui akaona hapana.
霍元甲，霍元甲，
Huonjao. Huonjao, uko sawa?
霍元甲，
Huonjao.
师傅，
Master.
师傅，
Master vipi? I say Zhang family. Leo ilibidi wampeleke kwenye familia hii ili kuweza kumsaidia mwamba. Chui alikuwa amemparua parua hatari. Ibidi wampe matibabu namna hiyo. Yes.
沙姑娘，
徐大，
Shagunya, usiruhusi kuingia. Master amesema tusikuruhusu uingie ndani.
不让。
Anasema hapana. Wewe. Kabili zichapo.
姑娘，师命不可。
Siwezi kwenda kinyume na amri ya master. Tafadhali rudi ulikotoka. Binti kakatazwa asiingie huko. Sasa atafanyaje? Kwa sababu alishaamua kumfuata uwanjao. Master akatoka, he? Master anakusubiri ndani. Inabidi aingie. Na hasira kweli kweli.
霍元甲，
Hii nini? Uwanjao, uko sawa?
没事。
Anasema hapana, majeraha madogo madogo tu. Ni sawa.
到
Kwa nini umekuwa ukitufuata kwa siri? Nini kinachoendelea?
常有野兽，
Wewe uone kwamba hiyo safari ni hatari sana.
镇上会准备好一匹马，赶快回13里岗吧。
Ha? Unatakiwa urudi kule Shansili Mungu.
霍元甲，
Yuanjao, asante sana kwa msaada wako. Ninafurahi kwamba uko salama.
为了我
Ila nilikuwa nakuona ni mtu mbaya.
情有义的，
Lakini naamini kwamba sasa utakuwa uko vizuri.
你不用管我。
Usijali kuhusu mimi.
马，人家都
Mimi nimemwacha farasi wangu na sikumuona chui wakati anakuja. Sikujua kwamba kule milimani kulikuwa kuna chui. Ila kwa sasa nimeelewa.
你好，养伤，
Usijali. Upone haraka, Mungu akubariki. Mimi naondoka.
那个
Alafu kwa maisha yetu ya baadaye, utanifundisha namna ya kukabiliana na chui kama hao.
还要教你这
Unifundisha turning technique. Sawa, hamna shida. Inabidi eti nini?
这么重的伤还我恨不得
Ha? Sasa wewe unakuja kutuletea habari wakati master umeumia. Unafanya nini eti hapa? Ah, wewe tulia.
个小路上，
Hakuna shida. Huyu binti ni mdogo, si unajua tena.
您看这大半夜，沙姑娘一个人出去太危险了，要不咱给她开间上房吧？
Eh? Sasa utamkaribisha kwenye chumba chako.
难道沙姑娘自己不
Wewe unafikiri binti anajua chochote? Yes, alihatarisha maisha yake usiku wote ule.
开间上房？
Mwache aende akapumzike kwenye chumba chake. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
爸来间上房。
好嘞，您稍等。
Ha? Hebu jizuieni, hebu jituli. Binti haamini kilichotokea. Sasa huku askari wa mji wao nao walikuwa wanaendelea na taratibu zao.
胡六，大人，咱们回
Nini kimetokea my lord? Anasema
下去。是。
retreat, hebu rudini nyuma. Inabidi waondoke kwanza wapambe. Kuna nini? Akapiga magoti, my lord, nimerudi mimi wa mwisho.
啊，谢谢，把命都
Yaani karibu ningepoteza maisha yangu. Acha kuongea pumbavu. Nirudishie langu kama nimeshindwa kumkabili mtu. Anasema pesa nilishaitumia.
霍元甲，
Nilivamiwa na majambazi njiani wakati narudi. Uwanjao?
怎么回事？
Kitu gani kimetokea? Anasema ni hadithi ndefu kidogo. Mara ripoti inakuja.
知县大人，
Anasema bana kuna emergency imetokea kule kutoka kule Shaolin. Nini? Jamaa amerudi na plug.
我这就来。
Hebu ambie nakuja mara moja. Sawa? Ambaye ina tatizo.
胡六啊，
Lui, nisubiri hapa sawa? Usiende kokote, ambaye ina tatizo.
大人，你可得主啊！
My lord, tafadhali naomba unilinde. Sasa jamaa alishaiweka ile plug Empire Judgment.
胡六这厮胆大妄为，谋私，
Huyu wewe umekwenda kinyume.
Umekuja kunidanganya.
五 阳说的
Hii ni barua kutoka show yangu. Tulikuwa tukimtafuta mtu tukiamini kwamba atakuwa amekufa.
聂思雅，
Sasa tulitaka tupate haki kutoka kwa makamishna.
来人呐！
Hawa walikuwa wanaficha uhalifu.
胡六拿下，押入大牢。
Hulung, kamateni na kumweka ndani. Mfanyeni interrogation, kamateni Hulung haraka. Hulung, wewe alishafanya makosa. Wao wanafanya nini? Wakamkamata askari mara moja. Twende. Wakampiga cheni haraka haraka, wanampeleka gerezani. Sasa Mr. Hu akakamatwa akapelekwa sero kwa sababu alitaka kwenda kumuoa Wenjao njiani, na anatakiwa aseme nini hasa, nani alifanya taratibu zote hizi.
是，
Haya, kiongozi yule baada ya kugundua kwamba mipango yake imefeli, alikuja kumwangalia mhalifu wake. Akamwambia tafadhali naomba uniokoe. Akamwambia funga mdomo.
丢了银票，
Akamwambia wewe pumbavu, umenipotezea pesa yangu. Unadhani mimi nitakubali nikakuachia maisha yako? Eh? Rudi ulikotoka. Akamtupia ufunguo ili jamaa atoroke. Umeona hiyo? Jamaa alielewa hiyo naijua. Umeona? Sasa alipopata ufunguo, ina maana ni namna ya kumsaidia huyu mtu asikiri madhaifu yake, kwamba kuna mtu alikuwa anashirikiana naye kutaka kumharibia uwanja. Umeona hiyo? Sasa huu anatoka mara akavutwa, wewe tutoe basi na sisi brother, ni mimi eti brother Liu, tafadhali tuokoe na sisi, usituache wenyewe huko.
我怎么救你们？
Nyinyi mnataka niwasaidie wote brother Liu? Wewe ni mtu ambaye tayari una uwezo, tafadhali tunaomba tutoe hapa.
我就带
Eh? Sasa unaondoka hapo unatuacha tu.
吧。
Tuchukue na sisi brother, tuondoke pamoja. Eh?
五虎可没少消
Sisi ni Five Tiger of the Gang Mountain. Kafikiria akaona wako wengine watatu wako wapi brother Liu? Akamwambia sikiliza, hawa wameshahukumiwa kufa. Kwa hiyo nadhani wamehamishwa na kupelekwa kule kwenye eneo la serikali. Anasema mimi siwezi kwenda kinyume na serikali, ila itabidi tuangalie brother Liu.
啊！再过两回堂，我们可就真扛不住了。
Tunaomba utusaidie katika hili.
九六哥，您救，
Naomba utafute msaada kwa ajili ya hili brother Liu. Kuanzia sasa mimi nitakuwa mlinzi wako kama mbwa.
就是您的狗。
Yaani nitamng'ata mtu yeyote anayejaribu kukusogelea.
只要你我们俩
Eh? Kama utatutoa kwenye hili gereza, maisha yetu yatakuwa yako.
的
Yaani tunaomba utusaidie tafadhali. Jamaa akawaza akaona mbona kweli akitoroka na hao washikaji itakuwa kidogo atapata nguvu. Wakati huo mwamba bado hajafika katika ule mji wa Shaolin City.
看了，
Jamani, hebu simameni.
杀
Najua tumekuwa tukitembea kwa karibu siku mbili sasa. Tunatafuta Shayan.
大师兄，你不会也惦记？
Brother, nadhani kwamba itakuwaje kuhusu Shayan?
你相信有媳妇？
Ha?
闭嘴！
Hebu nyamaza kimya, funga mdomo. Nataka kujiletea matatizo.
啊！
Tulia wewe.
哎，大勇，哎，啊，谢谢了，
Haya, Dayo. Hebu wekeni plug chini basi.
省得他闲着。
Unajua hapa tuko huru bana, tunasonga mbele mdogo mdogo bila wasiwasi.
陈生的主意好，大勇，
Anasema mimi nakubaliana na nyie. Najua mtailinda plug kufika katika mji wa Gaoi.
拿着。
Msaidie jamaa, nishikie fimbo yangu nakuja. Haya, shika na hii. Patua mzigo.
行啊，啊，师傅，背上这，先报个平安啊！
Gawaya, ndio master. Sasa wewe nenda zako nyumbani sasa. Eh? Ukamsalimia na mamako.
您还有
Master, sasa wanafanya nini huko kwako?
那日俏皮
Akamwambia sikiliza. Najua hapa tumeingia katikati ya msitu.
毒刺的
Na najua kuna masumu mengi sana huko. Kwa hiyo sitaki uingie kwenye yale. Siku na research tunaenda kuifanya. Nenda kautafute, tunaenda kufuata mwili wa Liu.
回东光县城。
Kwani umeshaletewa taarifa kutoka kule kwenye Dongdong Capital?
你们俩先行。
Dayu. Wewe utatangulia kuondoka.
个狐狸，你真
Nendeni mkamtafute huyu Liu. Kwa sababu najua huyu mtu mtakwenda naye pamoja nyumbani. Naomba kama mmeshindwa basi mniletee mimi. Akamwambia basi wacha mimi nifanye kazi.
我不是派了你差事，
Ha? Najua ni kazi ngumu sana.
您这也太大材小用了吧？
Sijui itakuwaje katika hii talent.
你要了他的命。
Akamwambia sikiliza.
再说，
Naamini kutokana na hili basi talent itakuwa nzuri.
师傅也不，你拿着这块匾给我娘看，
Nenda kamuonyeshe mama hii plug, atakuelewa kwa hiki kinachoendelea.
命叫他高兴高兴，
Naelewa anachokwambia.
最能说会道。
Naamini utakuwa smart.
为师
Hili ni wazo zuri sana kwa upande wako na kwangu mimi pia.
那好吧，
Sawa, mimi nitakwenda.
走了啊。
Wacha mimi niondoke. Kaondoka na plug, aondoke naye ipeleke mpaka nyumbani kwa mama yake, akahifadhi huko.
师傅，
Master, kwa nini umemruhusu akaondoka na mzigo? Akaambia twende. Njoo nikwambie. Kamnong'oneza jambo.
Sasa huku vyuku kama vyote, mboga mboga nini, jamaa wanajipatia.
原来六哥，你也在假的什
Unajua nini? Wanjao amenifelisha sana. Inabidi wakakutana na mtaalam Brother Liu.
么打算吗？
Vipi, una plani yote labda? Manake askari sasa wanakutafuta.
你们二位呢？
Vipi kuhusu wewe? Toroka na washikaji. Kaambia sikilizeni.
我们苍山无在地上而撒，
Five Tiger of Gang Mountains ni shida kubwa sana. Yaani sisi watatu tutauawa muda sio mrefu.
要是
Lakini kumbuka hatuwezi kuacha kulipiza kisasi kwa ajili ya hili.
笑
Tutakuwa laughing stock, tutachekwa na watu. Sasa lazima tulipize kwa ajili yao, Brother Liu.
过了吗？
Wewe umeongea binafsi na nafsi yako, Yanjao haiko nyumbani.
他那几个
Kwa jinsi ninavyoamini na uwezo wako alionao, je, atatu appreciate na atakubali kuwa pamoja na sisi? Hii ni golden opportunity. Ndiyo, ni nafasi ya dhahabu. Kwa hiyo tunataka tufike nyumbani kwake kabla hajafika, ili tujue nini kinachoendelea.
六全
Najua watu walio kwenye ile nyumba, tutawakamata wote, tutaua wote kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa ajili ya familia zetu. Kaambia ni wazo zuri. Brother Liu, hapo muongea, wakapiga cheers ya pamoja, hakuna noma. Twende sawa, kavunja na zile sahani. Wow.
哎呀，没事吧，妹妹？
Eti nini tena wewe?
我不是跟你说，不用你来，
Hebu angalia. Nishakwambia usio unapika namna hii.
刚才
Ukiwa unapika, wewe unajua hii ni Dongkong stocking.
要不哪能让你上手啊？
Nishakwambia upike, eh?
在锅台来我呀，
Hebu rudi jikoni. Kwanza mpaka utakapojifungua, mwanamke ni mjamzito. Sasa jamaa wameamua kuja huku kuja kulipiza kisasi. Ha?
家媳妇儿，
Basi Yuan Jao, mama anasema nimepatwa na hisia mbaya.
有个不太好的预感，
Usipanic, ni mambo ya kawaida.
着急，
Ukiendelea kupanic zaidi, unaweza ukapatwa na paranoid. Inawezekana ukashindwa kujifungua salama. Kwa hiyo haina sababu ya kupanic. Kuwa na matumaini. Wakati huo dogo anakuja na mzigo apeleke kwa mama yake na Yuan Jao. Hii plug ambayo inaonyesha nembo ya ofisi yake. Ase, wakati anakwenda alihisi kuna watu walikuwa wanamfuata nyuma. Kageuka. He, kuna binti Sha.
傻姑娘，你啊，
Sha kunya, ni wewe? Akamwambia, oh, afadhali banana kapendaga kaka binti hatari.
阿发那个傻子，观察这个了，
Ase, ule faa achana naye bana. Mimi nilijua labda yeye ndo anatufuata.
还是我对吧？
Najua atakuwa hako mbali sana.
就是没跟
Anasema nimekufuata siku mbili zilizopita. Ni wakati mwingine nilikimbia kwa sababu nilikuwa naogopa chui wasije wakanitafuna.
上来的。
Najua unaelekea Dongguan. Ambaye ni kweli? Akamwambia ndio.
专门追，
Nataka sasa tunakwenda kumfuata Luzen.
这下我就放心了。
Basi itakuwa sawa kama tutaenda wote.
你放
Sijui hata nikwambie nini.
什么好追的？你是回家吧？
啊，对啊，
你们家
Anasema usijali. Mimi pia nitakuwa nyumbani kwenu muda sio mrefu. Wakati wa nyumbani watu walikuwa wanaendelea kufuafua nguo nini. Miamba wanakuja. Eh bwana, nyumbani kwa familia ya mtaalam. Walitaka kuteketeza familia yote ya Chumanchuki. Anasema hapa ndio sehemu yake, mahali mtaalamu anakaa. Jamaa wamewatoa wale wafungwa wenzio kule gerezani, wanakuja kuishambulia familia yote kulipiza kisasi kwa ajili ya Yuan Jao. Walimkuta mwanamama.
小丫头长得不，
Akamwambia unaonekana mzuri, tukikubaka kwanza ingependeza zaidi. Una mdomo mzuri kama mwezi hivi, hatujakutana na mapenzi brother. Kuua sio tatizo, lakini kabla hatujaua niache mimi ni mwendo huyu. Ni watu umetokea wapi?
我知道了，
Kaambia utatujua si nani muda sio mrefu. Hey, sasa binti mwenyewe amevaa sijui nguo gani mwanangu, hata kukimbia naweza. Mama kule ndani anasikia wifi yake. Jamani msaada, kabeba fagio. Anakwenda kupambana. Dangfeng, ngoja usiende huko. Halo, mama anatoka anakuta wabakaji washaanza kufika kwenye papuchi la shemeji. He he. Inagoaje tena hii mambo? Halo, ampiga ngebo na fagio. Mama amesukia kwa kushoto. Ha, mama anasema nini? We mama, unataka nawe tukubaki? Umekuja kwenye chama chetu. Eh?
长得更美。
Sasa umejileta ili tuwabaki vizuri eh? Wengine watamu watamu nao mmekuja eh? Hii si ni raha sasa.
我人家的媳妇儿，
Eh? Si ndio mmekuja?
挨个给我收拾了。
Eh?
我们俩进去，
Twende mwanangu tukafanya mambo.
和那几个
Tubake wote wakina mama wazee na wote. Mtaka kaka yenu. We, mtu hata asisogee huko. Mume wangu njao atakuwa akijua itakuwa balaa.
Nyie wanafunzi wa wapi nyie? Tumewafundisha kung fu hapa. Leo mnataka kuja kulipiza kisasi kwa kutubaka. Tena huyu ni rafiki yenu wa karibu. Nyie mna vichwa kwamba rafiki. Hiyo sahau.
是我朋友，
Huyu ni rafiki yangu ndio, lakini mume wako leo tunatakiwa tukate kichwa chake.
是霍元甲的孩子。
Wanjao, na huyo mtoto aliyoko tumboni tunamtoa, tunamkula nyama. Nyie acheni upuuzi. Ah, dogo naye anakuja mzee. Nyie kaeni mbali.
敢对我师娘
Nani anasubutu kutaka kumsumbua madamu wangu?
小子，你黑不溜就不是，
We panya. Ha? Wewe sio sehemu ya familia huo, wewe ni mfanyakazi tu.
快滚！
We, ondoka haraka kabla hajakupata mabaya.
为师，
Anasema hapana. Yaani Martha alikuwa kama babangu. Tena nyie msipoondoka hapa, yaani nitawakatakata na hii panga langu. Wakacheka. Udogo vipi? We mtoto kweli ni msumbufu sana. Hebu niachieni mimi nitadili naye. Hey, Xiao, kimbia. Ah. Se, akampelekea panga. Xiao. Ah, jamaa kutafikiri anapambana mtu mzima. Kumbe ni katoto, watu wakakaa tayari na mafagio wanawake bana. Dogo wanapelekewa moto. Se. Se. Hello, go away. Go away kacha. Xiao akajipambania mzee. Se, alipeleka moja. Dogo naye ni hatari. Mungu Baba, tembea na gepu. Kata katani. Se, baba. Wewe. Mapigo na mwendo. Baba. Oya. Leo tachekea chooni. Ampa kitu. Dogo ni nao, ni noma, sio huu. Ah, we dogo unaona mbona madharau hii? Hii mbona sereuno?
我师娘
Ngoja nimsaidie. Ingieni msaidie madamu kuingia ndani.
可大刀拿来，
Akamwambia hapana. Oh, sio huu. Kaleteni ile panga kubwa. Wewe jamaa wako watatu na mapanga kama yote. Hata kuvamia. Dogo ni noma. Ah, kweli huyu unamwacha nyumbani. Anapiga vichwa. Manchurian huyu. Se, anawadokoa. Ya. Se, alikula bapa. Mungu wangu. Hey! Dogo anakubali. Akamkamata unywele. Se, anawarukia. Akampiga mabo moja, akamjaza ujazwe. Ng'ata. Inaruhusiwa hii. Ha. Ha, mama amebeba panga kubwa ya mume wake. Anaiburuta panga yenyewe ni nzito, hawezi kubeba.
他干什么呀？
Anasema nyie, nataka kuongea na jambia. Madamu wangu, hebu tulia kwanza. Anasema Mungu wangu, huyu anaweza kweli huyu. Huku dogo analetewa moto hatari. Ashazidiwa. Damu zinamtoka. Wana miambo wanasikia. Ase, zikapelekwa bado. Halo. Dogo ameshapigwa vya kutosha. Hii inakuwaje? Wewe. Sema. Akapelekwa mzee. Akamchapa. Akakutana na kitu nzito. Sio huu. Mungu wangu, imekuwa balaa. Pigwa teke moja. Se, ni bado mdogo sana. Maskini Mungu. Ah. Mama akakamata panga. Kaipeleka hivyo hivyo na uzito wake. No mere. Madamu wangu
我手里的大刀王五留下的宝刀，你们谁还敢来？
anasema hii sijui inakuwaje. Mtu asinisogelee pumbavu. Akamwambia wewe kwa nini unasimama hapo? Muue upanya.
对付这个女的，
Mwanamke pia muweni. Anasema ile jambia kwanza ni nzito hata hawezi kulibeba. Sasa kwa bahati nzuri au mbaya. Sawa. Ah we, walikutana na Kudanzuki. Wataalamu wamefika shaa pamoja na mpambe wa udaa. Mwamba ni noma. Wakamfuata bwa mdogo. Vipi sawa? Wanawafahamu vizuri, ni baadhi ya wanafunzi hao. Madam Wang akaenda chini, jamaa akakamata mashine. Wewe sawa. Anasema protect madam, lindeni madam. Lindeni madam. Madam Wang, mke wa Chuma Nchuki. Sawa. Sawa anapoteza maisha. Mama huku nako tumbo la kutaka kujifungua. Madam Wang damu zinamtoka. Mpelekeni ndani. Halo, majambarika wajaligi mzee. Watu wakishavaa roho ya kazi, wawajali wala hawaanyi. Wanaanya nini? Wachugire hawa, watoto wachuga. Ha. Sasa sha ni mashine. Cheki hiyo mambo. Cheki watu wanavyo dance. Wanapiga na kudance. Yeba, twende baba. Yaani, yebona.
Ngoma. Ngoma imepita. Say, halo. Watu wanashindiliwa. Ochi ukitupa teke la namna hiyo unajamba wewe. Yeah. Watu wanapewa sio mchezo. Nambire. Brother, jamaa akapatwa na mzuka. Kaka yake amepewa mambo. Sasa ni kata katani. Say, alimpiga charanga moja. Kamwaribu na mwaribilia nani sura. Lana suma gaya suma gaya. Ebore, unaenda wapi? Akambebesha jabali. Paka ndichi, paka nje. Jamaa anasikilizia mgongo na umo. Simekuja brother huu vipi? Samani. Niachie ni maisha yangu tafadhali. Hilo. Nikamwambia nikuachie maisha yako. Unataka kumuua my junior? Unasubutu kuniomba msamaha? Umemuua sia huu. Utalipiza kwa ajili yake. Alichanganya mkono na kichwa na kila kitu. Laana sumaka. Ha? Kazi huko. Sawa. Maskini Mungu amekwisha kupoteza maisha. Sawa. I say, hii inakuwaje? Sawa.
孩子命大，
Anasema na bahati.
我看还能治好。
Tunaweza tukamtibu, bado ni mzima. Huyu tunaweza tukampeleka akapata matibabu. Haya huku ndani. Wow.
师傅，他是
Master, nini kinaendelea? Anasema kuna habari mpya huko.
他住的，他烧了。
Nyumba yote imefungwa na inaonekana kuna jambo halijakaa sawa. Kule hometown lazima arudi kule Dangdongwa.
回东光，难道真摔死了？
Na maana kuna kitu kimetokea, labda ni kifo au nini?
发现他的尸首啊！
Maana hata mwili hatujaweza kuupata.
镇远镖局，
Tujamuona mwili wa Faa wala nini. Na wale security agency wako kila mahali. Mimi nachojua Hulu yule ni rafiki yake na ana mahusiano mazuri sana na wataalamu wale wa masuala ya sheria na viongozi wale wa serikali.
亲戚，看来
Anasema inaonekana kama inabidi nikaonane na magistrate Husuo kule Empire, ndani ya jumba lile Empire Court.
会这个
Shun, jamaa amekaa kimya, hii hali inakuwaje? Mambo hayako vizuri. Waletoa taarifa, bwana Huanjao ameniambia nije nikuone.
谢大人，
Huanjao akajiweka sawa, ikabidi atoke mara moja. Wewe ni jaji wa mahakama Dongguan, kuna nini? Alifurahi sana kumuona kwa sababu anamwamini mtu. Jaji mkuu
霍壮士，
Horia huu, nimesikia kuhusiana na habari zako.
请里面。
Basi twende tukaongee ndani.
哎，走。
Karibu ndani. Twende bana, usiogope. Mchukua akamkaribisha ndani. Ikabidi wapate kinywaji, mambo mengine yaendelee. Umeona mambo haya.
俊卿兄，请。
Haya.
官镖已经顺利抵达。
Anasema kwanza kuna vitu nimekuja navyo ambavyo ni mafanikio makubwa. Sasa hebu angalia hii ujumbe huu na kile alichokuwa amekuja nacho.
这里只有你我二人，咱们不是说好家里
Anasema usiongee hayo kwa sababu wewe ni kakangu wa private, lakini kwa hiki kilichotokea kule show yangu siwezi kusema neno lolote, na hizi document ni idea yako naona, kwa sababu unataka kuja kunidhalilisha mimi.
受提，卿兄有意在羞辱我。
Umekuja na idea ya kutaka kuja kuleta bango ambalo itakuja kuleta shida hapa.
县大人
Akamwambia lakini lazima ungepokea kwanza na kusoma kilichoandika.
暗示
Mimi nimeifanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba haki kwa watu inatendeka, na wewe naona kama vile unanichezea mimi.
俊卿兄，你为什么还在跟我打哑？
Brother Junching, unataka kunipanda kichwani?
我就
Unadhani kwamba nitapokea document kutoka show yangu? Na mimi naona kwamba vitu vyote ulivyokuja navyo ni fake.
换成
Wewe ndio umemtuma Huling ili kufanya mambo ambayo ni tofauti, kutaka kuipindua serikali iliyoko.
就已经
Akamwambia mimi tayari nishajua mapema kwamba haya mambo wewe yametengenezwa na wewe.
那些
Akamwambia usiniambie vitu vya namna hiyo uwanjao.
我当成
Wewe unafikiri mimi ni nani? Unadhani wewe ni nani? Nifuate uone. Akamwambia jamaa mfuate. Jamaa mvurugo kwa sababu wao ndio wanaongoza nchi vibaya. Hawaipeleki katika njia iliyo sawa.
欢迎家。
Uwanjao, angalia nini?
什么？
Angalia ni kitu gani? Hii ni maandishi ambayo Liu alikuwa ameyaweka.
胡六潜回东宫之日，寿阳的
Anasema huyu mtu ameleta document kutoka show yangu.
胡六
Kutokana na hili natakiwa hili rudi kwa haraka, Liu akamatwe haraka iwezekanavyo.
勾
Ameua baadhi ya askari na kuondoka na wafungwa jana usiku.
我正在起草公文，
Sasa hizi document ya mizideti, na ina maana kama tutafika kwa kiongozi mkuu wa serikali itakuwa haya yote atakuwa kwangu, ina maana amenitengeneza mimi.
见我的指示，我会让各府县
Kwa hiyo atapelekwa kwenye mahakama ya sheria na ataadhibika kwa makosa aliyofanya.
我最家
Wanjao, wewe unahusika na huyu mtu na ni mtu wako wa karibu na ametoroka jela.
霍某不敢。
Akamwambia labda ni kosa langu. Akamwambia wewe huwezi, unataka kuniangusha, unataka kunishusha kwa ajili ya njama zako. Jamaa shangaa, haya yote yanatokea wapi? Hataelewi nini kinaendelea. Eh bwana. Haya.
知县大人，告辞了。
Anasema acha mimi niondoke.
俊卿兄，你可以怀疑我，
Kwa hiyo wewe huwezi kunisuspect mimi. Maana ya mambo ni mambo ya ajabu sana.
置信。
Imekuwa ngumu kidogo kuamini, lakini ndo hali halisi.
胡六耍了什么鬼，
Huling kwa kila alichokuwa amekifanya, na maana ataniingiza na mimi kwenye matatizo.
把你我……
Huoni kwamba ni shida kubwa?
不过，
Vyovyote itakavyokuwa, ngoja tuone.
俊卿兄，你胸怀坦荡，心细，
Wewe umefungua akili yako na unatakiwa umepata kazi kubwa sana kwa show yangu, lakini unataka kuteketeza malengo yote yalikuwepo ya mwanzo ili kufanya kwa ajili ya faida yako.
少人标
Unawasaidia Dongyang, yule mheshimiwa Dongyang, ili ufanye na kuleta mfumo wa tofauti.
作为父母有光啊！
Hata mimi najivuna kwa ajili yako kiukweli.
怎么还不信我？
Sasa shida ni nini? Hivi bado unaniamini? Fikiria huyu mtu anafaa kuaminiwa. Hebu angalia hii.
看，
Tazama hii. Hii ni nini? Angalia ni ujumbe uliokuwepo kwenye makaratasi. Hii ni official document ya Tianjin.
天津哪里还有什么知府啊？
Na tutapeleka kwenye mahakama ya Tianjin. Yote yametoka kwa jaji mkuu wa mahakama hiyo.
洋人呢？
Anasema basi wale Western watu wa magharibi wamekuwa wakishikilia sheria za nchi yetu, na sisi tutarudi katika utawala wetu bila wasiwasi.
在朝
Naamini hata kwenda vizuri.
带着一家老小，
Vipi, utaki kuirudisha tena familia yako huku? Kafikiria swala la familia ni nyeti, lakini bado hajafikiria kufanya jambo la namna hii.
公文
Soma kwanza ile document, zinamruhusu yeye kufanya chochote anachokitaka. Kaangalia zile document na masharti yale maelekezo yaliyokuwepo kwenye zile document. Chumanchuki akasoma, angalia kwa makini, aone atafanyaje katika utaratibu.
知县大人如此美言，
Anasema ameandikwa mengi kwa ajili yangu, nashukuru sana. Mambo mengi ya kumpamba pamba nini.
俊卿兄
Na sasa hivi kazi yako haitakuleta katika hatari tena.
陷害
Lakini tunafanya hivi kwa ajili ya maisha yetu, hatutaki watu kusumbuana sumbuana nini.
我，
Nataka wakati wote uwe attention na kazi yako.
俊卿兄记恨
Akamwambia najua haya maneno nayokuambia yana maana kubwa sana kwangu.
县大人
Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, niamini kwa hiki ninachokwambia, kwa sababu kina tija pia kwa upande wako.
是我对
Sawa, hamna shida. Wewe ndio nikushukuru kwa haya yote yanayotokea.
眼识贼，
Hata macho yako unayaona, macho yako yako vizuri, yanaona mbali, yana uwezo wa kufanya mambo mazuri kuliko hata mimi. Na kuamini kijana wangu, na kukabidhi kila kitu ili uweze kusimamia majukumu yaliyoko katika nchi yetu. Wewe ni mtu muhimu sana kuleta haki kwa watu wote. Mpaka mwamba analia.
兄
Brother wenu, naomba usilie.
身寒
Nimekutoka mimi katika familia maskini sana. Nikiona maskini wanavyoteseka, miaka 10 nimekuwa nikiteseka nikiwa kama official.
言
Hebu tizama sasa. Tangia nimekuja kuwa mtu mkubwa, naona mambo hayaendi kabisa. Nahisi kama kuna makosa.
贼在
Sitaki kuleta shida tena mbele yangu. Watu wanaonizunguka pia wanatakiwa waishi maisha bora. Sipendi kuona watu wakiteseka na kutaabika.
心啊！
Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Jamaa analia kwa ajili ya maskini. Da. Jamaa alimtazama Chuma Nchuki, naam, hakujua inakuwaje. Lakini wakati anatoka hakujua kule familia yake, jamaa zake hao hapo.
师傅，师傅
Master, Master umerudi? Anasema ndio nimerudi. Sheng, nini kinaendelea kule kwenye backyard?
的仓库一刀而停，
Anasema kuna mambo yametokea.
那屋子没鸦片，
Inaonekana kuna vitu ambavyo bado havijakaa sawa.
拿了。
Labda tukuulize kuhusiana na yale yaliyokuwa amempata brother Zeng. Mimi mwenyewe nashangaa kwa nini mpaka sasa hivi hawajafika.
师傅，
Master, unahisi kwamba kila kitu kiko sawa?
我
Hii ni sehemu ya kwanza ya moto wapo wanaita The Who of the Fist. Nini kinakwenda kutokea katika sehemu ya pili? Mzigo mzigoni kama kawaida, moto unasonga mbele. Twende sawa. Sehemu ya pili inakuja namna hii. Tuko na Mtanesa kama kawaida.
कल रात मैंने एक भयानक सपना देखा चोगला।
में एक देवरा बहुत है। पर्वत पर एक और देवरा खड़ा हो गया तो सोच